Na mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi ameitaka serikali ya Kenya Kwanza kusikiliza malalamishi ya upande wa upinzani ambao unaongozwa na Raila Odinga, hasa kuhusiana na suala la gharama ya maisha, kwani Wakenya wengi wanaumia kwa sasa kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu na nyongeza ya ushuru. Mbunge huyo alikuwa akizungumza alipohudhuria makongamano mawili tofauti ya kanisa la PAG katika eneo la Kabete na Kawangware.
Tunaangalia saa hii maisha ya watu wa Kenya wamefinyika sana, and there's no nation in anywhere in the world that developed by overtaxing its citizens. Instead, you find better ways of raising revenue, and there are so many ways in this country that we can raise revenue. Our sector of tourism has gone down. The president can revive that sector. Our agriculture, which is the backbone of our economy, has gone down. Let us invest more money in agriculture to revive that sector. And many, many others. You don't have to reinvent the wheel. These people are struggling. So if you keep on removing more money from their pockets, you are killing them. We want our people to live on and enjoy.